Kasheshe imeanza kunako game la Bongo Flava, na hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kumnyoosha kinoma noma Zuchu ambaye ni kipenzi cha Diamond Platnumz, tena amemfundisha adabu bila huruma. Na hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kuachia video yake mpya kabisa ya wimbo wa I Made It, wimbo ambao humo ndani amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda, lakini pia Bien wa Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya 254. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na mtanange ambao umetokea. Imekuwaje mpaka Konde Boy amemnyoosha na kumfundisha adabu kipenzi cha Diamond Platnumz Zuchu? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize kama nilivyowaambia ameachia video ya ngoma yake ya I Made It, video ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kinoma noma na mashabiki zake duniani kote, hususan hapa kwetu Afrika Mashariki. Watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Video hiyo ndani ya muda mfupi tu ilienda kukaa namba 4 on trending kule YouTube, yani ilishika nafasi ya 4. Nafasi ya kwanza akiishika Nandy akiwa na Alikiba na wimbo wao wa Da. Nafasi ya pili akiishika Diamond Platnumz na wimbo wake wa Mapozi akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody, na nafasi ya tatu akiishika Zuchu na wimbo wake wa Zawadi. Namba 4 akaishika Harmonize na wimbo wake wa I Made It akiwa na Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol. Sasa watu wengi walijua kwamba Harmonize atapata shida kubwa kuingia kwenye top 3, yani kuingia kwenye namba 3, kwa sababu Zuchu ndo kwanza ameachia ngoma yake mpya kabisa, ina siku moja tangu aachie. Alafu Nandy ana views wengi kinoma noma na Diamond Platnumz pia ana views wengi kinoma noma, lakini cha kushangaza ni kwamba ndani ya muda mfupi tu Harmonize ameenda kushika namba 3 na amembwaga Zuchu pale namba 2, wakati Zuchu ngoma yake ameitoa jana tu, lakini ameenda kuishusha. Kwa hiyo muda huu hapa Harmonize anapambana kumshusha Diamond Platnumz akae namba 2 au amshushe na Nandy ili akae namba 1 kabisa. Mtanange bado umekuwa ni mzito kinoma noma YouTube mpaka muda huu hapa, lakini video ya Harmonize ya I Made It mpaka muda huu hapa ina masaa kama 9 hivi tangu iachiwe, yani bado kabisa hata masaa 24 hajaweza kuyamaliza. Sasa ngoja nikusomee orodha kuanzia ngoma namba 10 mpaka ngoma namba 1 kule YouTube, listi imekaaje ili uweze kujua msanii Harmonize sasa hivi anapitia changamoto gani kuweza kukaa namba 1. Sawa, namba 10 anaishikilia Mbosso na ngoma yake inayoitwa Umechelewa. Namba 9 anaishikilia Founder TZ na ngoma yake inayoitwa Niepushie. Namba 8 anaishikilia Nay wa Mitego na ngoma yake inayoitwa Wapi Huko. Namba 7 anaishikilia Dulla Makabila na ngoma yake ya Furahi. Namba 6 anaishikilia Whozu na ngoma yake ya Mashemshem. Namba 5 anaishikilia Lavalava na ngoma yake ya Sawa. Namba 4 anaishikilia Zuchu na ngoma yake ya Zawadi. Namba 3 anaishikilia Harmonize na ngoma yake ya I Made It. Namba 2 anaishikilia Diamond Platnumz na ngoma yake ya Mapozi. Namba 1 anaishikilia Nandy akiwa na Alikiba na ngoma yake ya Da. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hapo Diamond Platnumz na Nandy ndio waliokuwa mbele ya Harmonize. Sasa tusubirie tuone kama Harmonize anaweza kuvuka kigingi hiko kizito kabisa ili aweze kukaa namba 1 au aweze kukaa namba 2, lakini mpaka muda huu hapa tayari ameshamfyeka Zuchu na kumweka chini, anapambana kuweza kuwashusha hao wawili waliobakia. Sawa, andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Msanii Harmonize amemfanyia umafia Zuchu, amemnyosha kinoma noma na kumfundisha adabu kwa kushusha ngoma yake ya Zawadi, ngoma mpya kabisa. Hiko ndo kitu ambacho kimehuzunisha mashabiki wengi wa Zuchu kwa sababu ngoma hiyo ndo mpya kabisa, alafu imeenda kushushwa na ngoma ya Harmonize. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.